Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Da-WAA Kenya, karibuni tena katika sehemu hii yetu ya kipekee ya dawa mitaani. Leo tukiwa tunatembea katika mtaa huu wa Githurai, tunapozidi kutembea na kuweza kutangaza kalima ya la ilaha illallah na kuweza kukutana na watu mbalimbali na kujua hali ya dini ya Uislamu na namna wengi wanavyoelewa Uislamu na pia kuwaelewesha wasioufahamu, kwani hii tunavyosema ni shughuli ya mitume, na sasa duniani hakuna mitume kama tunavyojua, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishafikisha mpaka akamwambia ya Allah, ya Rabbi, shuhudia ya kuwa mimi nimefikisha, na Allah akakili katika Qur'ani kwamba hakika wewe Muhammad umefikisha. Yani hana kitu cha kuulizwa kwa sababu yeye ashafikisha. Lililobaki ni kwamba tukaachiwa jukumu hili kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf, yani nyinyi ni umma bora kuliko umma zote ambazo zimetimizwa katika hii dunia, mnaamrisha mema na mnakataza maovu. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anamweleza mtume aseme ni nani mwenye kauli bora kuliko yule ambaye anaita waja kwa Mwenyezi Mungu naye pia ni mwema. Kwa hivyo hakuna kauli bora kama kauli ya da'wa, kauli ya kulingania na kuweza kufikisha ujumbe. Hiyo ni kauli iliyo bora kabisa, japokuwa wengi tumerejea nyuma ama tumerudi nyuma katika hili jambo. Wengine tunaona kama shughuli ya dawa, watu wanaofanya dawa ni kazi wamekosa. Wengine shughuli ya dawa wanaona ni kama shughuli haina maana, lakini tutaulizwa kama tunavyofahamu sasa hivi dawa ya munkar ama munkar inaendelea sana. Ukisikia kama hivi, ndugu yangu Saidi, nyimbo nyingi ambazo zinatoka siku hizi wanaziita gengetone, maana tunasikia tuko duniani tu za ulevi.
Genge za ulevi,
Unasikia leo tulewe pombe, wengine wanasema ni gym ama whisky.
Whisky,
Sijui gym ama whisky. Unasikia utakunywa gym ama whisky.
Ama whisky.
Mwingine anasema gym inaweza, inaweza.
Inatosha, inaweza.
Ndio dunia ya sasa. Wengine wanasema twende tukafanye usherati.
Usherati inatangazwa hadharani.
Yani leo munkari inatangazwa hadharani, wanatangaza usherati, wanatangaza pombe through media. Leo hii ni changamoto kubwa, na utakuta kama tunavyosema waibaji wengi hata ni vijana wa Kiislamu na wasichana wa Kiislamu, hali ya kuwa tunajua kwamba hizi nyimbo zinasisitiza na kuelekeza watu kwenye munkar.
Wa Kiislamu. Munkar.
Sasa kama kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad alisema itafika zama halali itaonekana kuwa ni haramu na haramu itakuwa halali.
Ni haramu, itakuwa halali,
Sasa kama pombe inatangazwa hadharani imekuwa ni halali, jamaa anasema wakafanya nini?
imekuwa ni halali.
Usherati.
Usherati ni halali,
So inakuwa ni halali. Yani sasa hivi madhambi yamekuwa ndio mambo mema, ndio halali, na yale ambayo ni halali watu wataka kufanya.
ndio halali.
Ukionekana hivi unafanya ibada na kanzu zako, unasikia unaulizwa, kwani umesota?
Una shida, umesota nini? Una kakitu?
Hauna kakitu, unaona? Kwa hivyo wao wanadhani kwamba yule mtu ambaye anafanya ibada ni hana kitu, yani kutokuwa na kitu ni kutokuwa na pesa, lakini hakuna aliye na kitu hata huyu mwenye kutofanya ibada hana chochote.
Ni kwamba hana kitu. Kweli kabisa.
Sote tunamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na sote tunategemea kupata riziki kutokana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo karibu tena tunapoingia mtaani na kuweza kujadili na kuongea na baadhi ya ndugu zetu hapa. Naona kidogo ningependa kuuliza ndugu mmoja hapa.
Kitu hapa. Habari gani ndugu?
Salama.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Klaus.
Eh?
Klaus.
Klaus. Sisi ni Waislamu na tunatembea tembea kidogo tukiangalia pia maoni kuhusiana na Uislamu na maoni kuhusiana na vile dunia inaendelea sasa hivi. Katika ulimwengu tuseme kama ulimwengu wa muziki umefikia kiwango, nasikia siku hizi nyimbo zinaimbwa, twende tukalewe tukakunywe pombe. Wewe unachukuliaje huo ulimwengu huo wa kusifu vitu kama hizi ambazo ni pombe? Wengine wanasema twende tukafanye usherati. Unachukuliaje jambo kama lile?
Yeah, hatuwezi akashifu.
Eh? Eh.
Tunachukua tu positive yenye kwa hapo alafu tunaacha hizo zingine.
Yani unachukua positive kwamba kulewa pombe ni sawa.
Ah, hiyo ya pombe tunaachana nayo.
Eh.
Ah, hizi sifu pombe peke yake.
Eh.
Eh.
Na hivi wewe unaendaga church?
Yeah.
Umeenda church?
Yeah.
Na church nyinyi kwa pombe kwa church iko sawa?
Ah, no.
Eh? Kimungu inafaa?
Ah, bora usi abuse. Kimungu unaweza tumia lakini usitumie vibaya.
Kwa hivyo Mkristo anaruhusiwa kunywa.
Yeah.
Ah, hayo nasikia mapya kwako. Unajua katika Uislamu pombe imeharamishwa kabisa. Tena tunaambiwa ni kazi ya shetani.
Si pombe, hatusifu pombe.
Eh?
Tunatumia tu kwa, pombe ni ya sherehe peke yake.
Akili ya sherehe.
Eh.
Subhanallah. Mimi napenda nikusomea andiko moja ya Qur'ani ninapoondoka. Qur'ani 5:90. Sikiliza Waislamu wanaambiwa nini? Kwa sababu Waislamu tunaishi katika sheria na masharti. Si unasikia Uislamu unafuata sheria za Mungu?
Eh.
Ama hujasikia habari za Uislamu?
Nimesikia.
Hebu sikiliza 5:90 Qur'ani.
Qur'ani 5:90 inasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari
Ulevi, kamari
na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu
na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni
Ndio. Aha. Pombe unasikia imeitwa nini? Uchafu.
uchafu.
So katika Ukristo nyinyi mnakubali uchafu. Ehe.
Ni katika kazi ya shetani.
Unasikia? Kwa hivyo sisi tunaelewa pombe hakuna cha sherehe, ni kazi ya nani?
Shetani.
Ya shetani. Na unaposema katika Ukristo pia utakuwa umekosea kinyume, utaenda kinyume cha Biblia. Maana Biblia andiko hiyo moja ya Biblia tumwache ndugu yetu hapa 4:11 Hosea. Biblia unaiamini? Hebu sikiliza Bible inasema nini?
11 Hosea
4:11 wanasema gym ama whisky.
4:11 Hosea inasema 4:11 uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu.
Hosea. Ehe. Ndio. Ndio. Uzizi na divai. Ehe. Kwa hivyo pombe inaondoa fahamu za mwanadamu. Pombe inaondoa fahamu za wanadamu kama ilivyo katika maandiko, na hakuna dini itakuruhusu kukunywa pombe, labda iwe imetokana na shetani, lakini dini iliyotokana na Mwenyezi Mungu itakuwa imekataana na pombe. Kwa hivyo ndugu yangu, Biblia imesema ni kazi ya shetani, Qurani imesema ni kazi ya shetani. So hiyo mimi nakuachia ufikirie, ujue utafuata wapi. Sawa sawa.
Ah.
Ama uko na swali la kutuuliza?
Ah.
Uko sawa? Maana sisi twakubali hata kuulizwa maswali tunapotembea katika mtaa. Habari gani ndugu yangu?
Salama sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Ninaitwa Bernard Kilonzo Mwasi.
Sisi tunatembea kwanza, kuna hili kama sisi ni Waislamu. Kuna jambo kwanza sisi tunapiga vita sana na ni jambo si lizuri upande wetu. Imefikia mahala sasa hivi pombe inafanywa kuwa ni halali kabisa, mpaka vijana wameanza kuiba. Utakunywa whisky, utakunywa gym sijui, wengine wanasema waende wakafanye usherati. Hii mambo kimungu unaiona aje?
Hii mambo ya tuseme kama pombe.
Na kwenda kufanya usherati.
Pombe kitu ya kwanza imeharibu mambo mengi.
Ndio.
Ukiangalia vijana wengi wameharibika juu ya pombe.
Naam. Naam.
Ukienda huko upande wa mashinani, kitu ya kwanza wameharibika wasichana wengi, hata wale wasichana wetu tumeozaa wameharibika juu ya pombe.
Ndio. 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 Wewe unaenda mashinani.
Yeah.
Ukipita hapa kuna Githurai 44 pale.
Kuna Githurai 44 pale, ukienda hapo unakuta wale vijana wadogo wamekaa kama zombi, wameharibika.
Wanakaa kama zombie. Wameharibika. Kwa hivyo hawa wanao advertise pombe kimungu hata kidunia wanakosea kabisa.
Kimungu wanakosea kabisa.
Nimetoka kwa kijana mwingine hapa anasema pombe ni sawa kwa sherehe. Ati furaha yao ni wakunywe pombe. Wewe unaona pombe ina furaha yoyote?
Pombe haina furaha yote.
Naam.
Pombe iko na ni mauti.
Ni mauti.
Ukikunywa matokeo ya pombe ni mauti.
Sikiliza Qur'ani inasema nini na msimamo wa Waislamu kuhusiana na pombe. Hebu sikiliza Qur'ani inasema nini hapa. Ushawahi soma Qur'ani?
Korani, unaweza nisomea?
Lakini hujawahi soma.
Sijawahi soma.
Leo ndio unaiona mara ya kwanza.
Leo ndio naiona mara.
Sikiliza inasema nini?
Qurani
5:90.
5:90 inasema Qurani, enyi mlioamini,
Ndio. Watu ambao wenye sifa ya imani hapa wanaadresiwa Waislamu, wanaambiwa wale wenye kuamini. Unajua pia unaweza kuwa wewe uko kwa dini lakini hujaamini.
Ni kweli. Ni kweli.
Wewe ni jina tu.
Ni kweli. Yeah.
Wale ambao wameamini ndio wanaambiwa haya maneno, sio wale majina. Unaweza kuwa oh, mimi ni Hassan lakini wewe ndio unapiga watu geta. Wewe hujaamini, wewe ni jina tu.
Kweli ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Yeah.
bila shaka ulevi,
Bila shaka ulevi unapotajwa hapa ni ulevi wa aina yote, bangi, pombe, madawa ya kulevya, vitu vyote ambavyo vinalewesha.
kamari na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Na kuna kamari imetajwa hapa. Siku hizi kila mmoja anataka awe tajiri, awe milionea. Unataka ucheze na 20 bob ushinde milioni. Hiyo ni betting. Wako kwa nini hii wanaita nini, wote pesa, poti pesa, ni betting zote.
Hey. Inasema na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Ndio. Yote haya ni uchafu. Unasikia? Kumbe kwa msimamo wa Qur'an, pombe, kamari na kuomba miungu ni kazi ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani. So ukimwona mtu anakunywa unajua already huyu ameunga shetani nini?
Ameunga shetani mkono.
Na wale wote ambao wanatangaza pombe wameunga shetani mkono.
Shetani. Mama.
Na sisi ndio tunapiga vita pombe kabisa, kwa sababu kweli imekuwa ndio sababu ya kulemaza vijana. Siku hizi unaona kama vijana hawa wabeba beba, ni kijana anafanya kazi kubwa sana nzito, anavuta mkokoo imebeba viazi mingi, akipata pesa anakwenda kufungia.
Ndio.
Wanasema kutoa roko. Hii inaharibu hata ina mlevi ni gumu sana adumishe nyumba yake.
Kweli, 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 kweli.
Na ukiwa mlevi unakuta uko na watoto wengi na nusu sio wako, nusu ni wa jirani, si ndivyo hivyo?
Kweli, kweli. Kweli, kweli.
Hivi unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu pengine kuhusiana na Uislamu?
Ile kitu nilikuwa nataka kuuliza, umesema ya kwamba ukiingia katika pombe umeelekea mwelekeo wa kishetani.
Naam. Ndio. Ndio.
Unaweza waambia aje wale ambao wanatumikia pombe na wanaamini yani asipokunywa pombe lazima afanye kazi.
Naam.
Bila kukunywa pombe yeye hawezi fanya kazi.
Unajua Qur'ani imeleta suluhu yote. Inasema nini? Hebu 4:19 kama sikosei, ama 4:19.
Yeah.
Qur'ani ilipokuwa kabla ikuje katika mji wa Maka, wale masahaba ama wale waliomfuata Mtume Muhammad mwanzo walikuwa walevi. So kwa vile pombe ilikuwa imekolea kwa mwili, Mwenyezi Mungu alitumia hekima katika Qur'ani akasema, kwanza pombe ina faida kidogo na hasara kubwa. Faida kidogo ni hiyo, pengine kama ulikuwa na stress inatoka, lakini inaweza kukuletea maafa kubwa kuliko kuondoa ile stress.
Ndio. Yeah.
Sasa ilipoletwa hiyo, wakaanza kubali, Wakaanza kuona kweli hapa faida ni ndogo, hasara ni kubwa, so wakaanza kupunguza. Alafu ikaja ingine, wakaambiwa, enyi mlioamini, msikaribie sala, msifanye ibada hali ya kuwa nyinyi ni walevi. Waislamu wanaswali sala tano, so kila sala lazima ikikufikia uwe haujafanya nini?
Haujakunywa.
Haujakunywa.
Yeah.
Ya kwanza ni saa 11 ya asubuhi, ya pili ni saa 7 ya mchana, ingine saa 10, ingine saa 12:30 na saa 2. So kama wewe utaweza kulewa, tuseme kutoka saa 1, uhakikishe ikifika saa 7 uko nini?
Umekuwa umelewa.
Uko sober.
Uko sober.
So itakubidi kama unakunywaga, utakunywa nini?
Utakunywa kidogo.
Hiyo ni njia moja ya Mwenyezi Mungu kuzoelesha mwili wako na kukutoa ile ambayo ulikuwa umezoea kubugia nyingi, unaenda ukipunguza. Unaona? Sasa hizi zilishuka hivyo, walianza hivyo kupunguza.
Kuelewa.
Hata sasa hivi mtu kama huyu ambaye amebugia sana, kama anakunywaga kibuyu mzima, anaanza anaambiwa sasa utakunywaga nusu.
Anapunguza.
Hivyo ndivyo anaambiwa akunywe nusu. Akikaa wiki ingine akunywe kuota, akikaa kikombe, akienda hivyo aache.
Anaacha.
Kwa sababu ukimwambia acha kabisa umemuua. So dini pia ina njia zake, na Mungu anajua njia za kumrekebisha na kumuongoza mwanadamu.
Okay.
So mtu kama yule aambiagwe aache, anaambiagwe tupunguze sasa.
Oh. Oh, nimekuelewa.
Unaona? Hiyo ndio hikima, na ndivyo waliambiwa katika Uislamu. Walikuwa ni walevi masahaba, lakini wakapelekwa tu wakipunguza mpaka mwisho. Sasa wakati amepunguza, wakaambiwa bila shaka ulevi na kamari yote ni uchafu, muachane nayo. Saa hiyo wanaambiwa achane nayo, ni kwamba kwanza mwanzo wa chafu mwisho kufanya nini?
Kunywa.
Kupunguza.
Kupunguza.
Unaona? So Uislamu sio dini nzito, ni dini nyepesi na inasaidia mwanadamu na inaongoza mwanadamu polepole. Wewe unamfahamu Yesu?
Yesu namfahamu.
Unajua alikuwa Muislamu?
Sijafahamu kama alikuwa Muislamu.
Leo nataka nikufahamishe ili utoke ukiwa na zawadi nzuri. Unajua Yesu alikuwa Muislamu. Hebu nifungulie Biblia. Biblia si unaiamini?
Naiamini.
Ndio hii 4:16 Luka.
4:16 Luka Mtakatifu 4:16 inasema, akaenda Nazareti,
Ndio. Bwana Yesu akaenda Nazareti, hapo Nazareti alipolelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Unasikia? Yesu alikuwa na desturi, Wakikuyu tunasema kamutugo gake. Tabia ya Yesu alikuwa anaingia sinagogi. Unaijua sinagogi?
Naweza nifahamisha.
Hebu muoneshe hapo nyuma ya Biblia. Hapo nyuma ya Biblia inasema sinagogi ni nini? Usahau hapa tuko katika Da-WAA Mitaani, tukiwa ni mtaa wa Githurai hapa, mtaa wenye shughuli nyingi sana sana hapa katika kaunti ya Kiambu.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia katika,
Msikiti.
unaona, na anayeingia kwa msikiti anakuwa dini gani?
Nimekuelewa. Ni Waislamu.
Ni Muislamu.
Yeah.
Naona katoto kana kuogelesha hapa. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunavyoeleza na tunapotembea tunaeleza watu kuhusiana na Uislamu. So hata ukiwa na swali unaruhusiwa. Na lakini naona pia family imekuja.
Family imekuja.
Pia waongeleshe pia na uwafikishie huu ujumbe.
Wacha niongeleshe kidogo.
Tuko katika Da-WAA Mitaani hapa ni Githurai 45. Napenda niongee na vijana hapa. Habari gani?
Mzuri mzuri mzuri.
Mimi nakuja kukusilimisha, unasemaje kaka?
Mi niko salama, niko freshi, fresh barida.
Mimi naitwa Yusuf. Kwanza unaitwa nani?
Mi naitwa Anthony. Anthony kutoka Githurai 44.
Anthony ni ule warora rĩtwa rĩaku rĩauga atĩa? Rĩtwa Anthony nĩ kuga atĩa?
Sijaijua sababu ya meaning.
Hakika tafuta tafsiri ya Anthony. Kama Anthony sio nyeje, uje uniulize.
Ukweli
Niko Bamwiko.
na
Inaitwa Anthony.
Anthony sa
Tafuta tafsiri ya majina.
Nĩngwetha mũndũ wakwa.
Wewe ndutige gwĩtwo nyenje na ndũramenya.
Nitatafuta. Nĩngwetha ndige gwĩtwo nyenje.
Unajua Biblia inasema Heri kuchagua jina jema kuliko mali mingi.
Kweli.
Na ndio mimi nataka uitwe Hassan, wasemaje?
Hassan. Hebu nielezee jina Hassan inamaanishaje?
Inamaanisha wema ama mtu mwema.
Mtu mwema.
Ndio anaitwa Hassan.
Hassan.
Hassan ni kitu kizuri.
Hassan kitu mzuri.
Ama mtu mzuri.
Ambia majina za
Sasa unataka kumbandika jina, unataka kumpea jina ingine kushinda yenye alipewa na mamake ile.
Sikumbandika. Biblia inasema hivyo. 62:2 Isaya.
Ni Quran ama
Hii ni Biblia. Hii Korani iko hapa. Wewe unasoma Korani ama Biblia?
Biblia? Mimi ni Mkristiano.
Na ndio nakusomea Biblia.
Tena na mbili, ana mataifa wataiona haki yako
Mbili. Mataifa wataona haki yako
na wafalme wote wataona utukufu wako,
na wafalme wote wataona utukufu wako, nawe utaitwa jina.
nawe utaitwa jina jipya.
Jipya.
Ni muhimu sana jina. Wewe unaenda church? Church gani?
ACK.
ACK. Na huyu ndiye anakaa church sana.
Anglican Church of Kenya. Huyu
Unaitwa nani?
Majina naitwa Francis.
Wewe ulikuwa church leo?
Mimi nilikuwa church.
Na unakaa kuokoka okoka, ni kweli?
Mimi nimeokoka, si ati nakaa.
Unakaa wewe sio kama huyu. Huyu ni Mkristo wa kushikilia, ameshikilia tu, amedadia.
Nani?
Lakini wewe unaonekana ni Mkristo kweli. Si ni kweli?
Yeah, kweli.
Hapo umeongea ukweli.
Ni ukweli. Unajua kuna vitu zinaonekana, kuna vitu viko wazi.
Hapo ni ukweli. Huyu ametoka kanisa sasa.
Lakini wewe huendi kanisa. Na kwa nini huendi kanisa?
Naendanga.
Unajua, alafu unajua saa hii kuna kitu inapoteza sana vijana.
Shughuli.
Saa hii mpaka nyimbo zinaibwa. Sijui wewe unachukuliaje katika dini ya Ukristo. Sasa hivi ukifungulia redio, vijana karibu wote waibaji wanaiba nyimbo, oh, leo twende tulewe pombe. Ingine utakunywa jimu ama whisky.
Chrome. Oh, whisky.
Nyinyi mnasema jimu
Inaweza.
wewe unachukuliaje hii? Ni kama tuseme ni kama mafundisho mapya ambayo yako katika mtandao. Wewe unayachukuliaje katika mfumo wa kimungu, mfumo wa kikanisa na mfumo wa kibibilia?
Hapo naweza sema haiambatani na Ukristo.
Naam.
So kidogo wanapoteza watu.
Ni kabisa kabisa. Maana nilikuwa na Mkristo mwingine hapa tunahojiana, yeye anataka kusema kwamba pombe imekubalika lakini kwa sherehe tu. Ila kwa mtizamo mimi ambao naujua, kwa mtizamo wetu kama Waislamu, pombe haikubaliki kwa hali yoyote, sio kwa sherehe. Hiyo ni Ukikuyu, sio udini.
Hapana. Hapo nitaongea niseme pia Yesu pale Kana ya Galili alibadilisha maji na watu wakalewa mvinyo. Ukweli uongo?
Hiyo unasemaje? Ungekuwa na kauli gani kuhusiana na hiyo ati Yesu alibadilisha?
Iko kwa Biblia.
So kuna kategori tatu ya Wakristo.
Ndio.
Kuna practitioner.
Naam. Aha.
Kuna acting. Wale yani mwenye ana act Ukristo, ana practice Ukristo kabisa ndani.
Ndio.
Na kuna wengine ni Mkristo lakini yenye anafanya hayabatani na Ukristo.
Ama huyu ndugu yetu. Ndio anataka kujitoa na Yesu. Unaona?
So na kuna wengine Wakristo, yeye ni Mkristo lakini utapata pale kwa mnyesho bado nini nini, but anacheza ngoma za Ukristo nini, una get?
Yuko pa. Au kuna yani jina tu.
Kuna jina tu.
Yule ni kama ukute Muislamu na huku pengine analewa. Sasa ile inakuwa ni jina.
Na anasema yeye ni Msilamu tu, unaona?
Anajiita Muislamu lakini ni jina. Na hao wasipoogoka, wasipoacha hizo vituko, uzima hakuna.
Kweli.
Kwa sababu Biblia inasema hivi, hebu sikiliza ndugu yangu, kaka yangu, ambaye wewe kidogo umesifu sana hiyo mambo ya kukunywa.
Niko makini. Niko makini.
Sikiliza Biblia inasema nini? Wakorintho wa kwanza 5
5:11 ama 11:5.
5:11. Hebu sikiliza hiyo, ni Biblia. Maana wewe ni Mkristo na sitaki nikusomee Qur'ani kwa sababu wewe kile unaamini na kile umestiki ndani yake ni Biblia, si ndio?
Ukweli.
Sikiliza inasema nini?
Lakini mambo yalivyo,
Mambo vile yamekaa,
naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu,
tunaambiwa tusikae pamoja na mtu aitwaye ndugu mzinzi, mtu ambaye ni mtu wa mzinifu, anapenda zinaa sana, usikae naye, kwa sababu hata Wakikuyu wanasema muikali na marashi na munuga marashi na mwendia marashi ya nuga yake.
akiwa ni mzinzi,
Oh, marashi. Oh, tamo.
Ukikaa na walevi Mwisho utafanya nini?
Ũgũtuĩka mũrebi.
Utakuwa mlevi. Wewe hata tunaona tutakuondoa hapa hivi karibuni. Soma andiko.
Au mwenye kutamani,
Au mwenye kutamani, mtu ambaye anatamani bibi za watu haufaliwi kukaa naye.
au mwenye kuabudu sanamu,
Mtu ambaye anaabudu sanamu usikae pamoja naye.
au mtukanaji,
Mtu ambaye kazi yake kutukanana msikae pamoja naye.
au mlevi,
Mlevi msikae pamoja naye.
au mnyang'anyi.
Ndio.
Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Unasikia hiyo hatari? Sasa angalia, huyu ni ndugu yako anaambiwa na Biblia asikule na wewe.
Nimesikia.
Unaona kama ni mzuri?
Sio mzuri juu.
Kwa hivyo inatakana ile kitu kwanza tukubaliane tu na tuombe Mungu tu. Unafaa ufanye nini?
Niache.
Umwambie Mungu akuongoze kabisa uache.
Ukweli.
Maana hatutakuchukulia kiboko, ila tutakuombea uache. Kwa sababu ukiacha sasa ndio utaanza kushika njia ya Mungu. Unaona leo hajaweza kwenda kanisa, lakini uliweza kwenda kwa Mama Pima.
Ukweli. Ongea hapa, acha niongee ukweli.
Unaona hiyo hatari?
Hiyo ni ukweli.
Ni ukweli.
Ukweli.
Unaona? Na wewe ndugu yangu pia kuna maneno Yesu anazungumza. Najua unampenda Yesu kabisa.
Nampenda.
Hebu msikilize Yesu anasema nini? 14:6 Yohana.
14:6 Yohana.
14:6 Yohana. Sasa tunarudi pande hii, ndio turudi pande hii.
14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Ndio. Yesu anamwambia mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Unasikia hii maneno? Najua unajua hizi maneno, hata sisi tulisoma mpaka kwa shule kwamba Yesu ndiye njia, ukweli na nini.
Na uzima.
Mimi na wewe hatuwezi kwenda kwa Mungu mpaka tufuate njia ya nani?
Tupitie Yesu.
Na utashangaa kwa sababu mimi ni Muislamu na wewe ni lakini tunaambiwa mpaka tufuate nani?
Mkristo. Yesu.
Unakubaliana hatuwezi pata uzima bila Yesu?
Tunaambiwa yeye ndiye njia, so lazima tufuate hiyo njia ndo tu.
Ndio tupate uzima. Na mimi nakueleza manabii wote walifuata njia moja. Haiwezekani Musa aje ampige Yesu ama Yesu ampige Musa. So ukifuata Yesu utakuwa umefuata hata nani?
Musa.
Utakuwa umefuata manabii wote. Kwa sababu Yesu anasema sikuja kutangua Taurati au manabii, la bali kufanya nini? Kutimiza. Hapa uko na Biblia inatembea hapa, uko na walking Bible. Sikiliza andiko linasema nini? Ikiwa Yesu tutamfuata Yesu, kama anaenda church tunaenda kama anaenda mosque tunaenda Sasa ndio ujumbe namalizia hapa na kufikishia ujumbe.
Kanisa. Mosque.
Mimi langu ni kukufikishia mambo ya kufuata dini haina kulazimisha. Na ukisikia mtu anashikia mtu panga ama bunduki ili afuate dini, huyo mtu hafai na hafuati maneno ya Mungu. Soma andiko.
Akaenda Nazareti,
Bwana Yesu mkombozi akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti alipolelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
Unasikia maneno? Kumbe desturi ni kitu ya kawaida. Yaani kila saa Yesu anaingia wapi?
Sinagogi.
Unaijua sinagogi?
Si ni kanisa tu.
Ni kanisa tu. Wewe, mimi na waandishi wa Biblia, nani aliandika ukweli?
Hapo sijui nikwambia aje.
Tutaangalia Biblia ama sisi?
Biblia.
Haya, muoneshe. Walijua hilo ni neno gumu. Tafsiri ya maneno magumu. Wakatuambia sinagogi ni nini?
Mkristo wa?
Hapo nimeunderline.
Okay. Okay, Wayahudi ama
Msikiti.
Soma vizuri.
Sinagogi.
Sinagogi msikiti Wayahudi.
Kumbe Yesu alikuwa Myahudi kama vile mimi ni Mkikuyu. Hapa Githurai tuko na msikiti. Hii msikiti ni yetu sisi wa Kikuyu. Iko kaunti yetu, Kiambu kaunti, iko Githurai, so hii ni msikiti ya Wakikuyu. Lakini dini yetu
Oh, Waislamu.
Yesu Myahudi anaingia kwa msikiti, dini yake anakuwa
Hebu kwanza
sio ni maandiko.
ni
Kwani anayeingia msikiti anakuwa dini gani? Wanaoingia msikitini.
Msikiti si nyumba ya kuombea.
Ni nyumba ya kuombea, lakini wanaoingia msikiti kina nani?
Lakini si ati ni Waislamu.
Waislamu.
So Yesu alikuwa anaingia msikiti kama kawaida yake, tena desturi kama tuko. Anakuwa nani?
Anakuwa Muislamu.
Si hata alikuwa akivaa hivi. Jesus was a Muslim. 100 kwa 100. Hata mafundisho yake yalikuwa Muislamu.
Inasemekananga hakuna mtu aliona Mungu. Yenye tunaonanga tu ni michoro na filamu ambazo zilizochezwa.
Mungu hakuna mtu amemuona, lakini Yesu alionekana.
Hakuna. So hatujui venye alikuwa anavaa.
Yesu huyu anasema hivi 3:11 Luka.
Ina maana huyu katika imani yake Yesu ni Mungu.
Tuache tuone.
Ina maana wewe unasema Yesu ni Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Umerudisha gia nyuma.
Si nimerudisha gia nyuma.
Maana Mungu hakuna mtu aliyemuona, lakini Yesu alionekana.
Si ndio? Lakini kwa sababu naamini maandishi wanasema hivyo.
Hebu sikiliza maandiko. Alafu hiyo pia umeanguka mtihani.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio. Ndio. Yesu anasema ukiwa na kanzu ngapi?
Mbele.
Mbili.
Umpe yule.
Hana.
Ana
Kanzu ni nini?
Ni hii kanzu.
Huyu amevaa hii. So ikiwa Yesu anasema upeane kanzu, ina maana yeye mwenyewe alikuwa anavaa nini?
kajo.
Kanzu.
Na wewe anataka uvae nini? Ndivyo hivyo. Hebu muangalie naomba vipi? Hebu twende kitabu cha Mathayo 26:39. Rora Yesu ahoyaga atia? Yesu hata nyimbo alikuwa hivi.
Lakini unajua hakuwa kumekuja hotuba.
Wewe ushawaisikia? Hebu subiri kwanza. Ushawaisikia wimbo wa Yesu?
Mimi.
Karwimbo Yesu ainite ni uri waigua?
Eni.
Ngorutani.
Ainite karĩkũ?
Rehe twana tuke kũrĩ niĩ.
Rũu nĩ rwĩmbo kana nĩ kuga augire? Augire reheni twana tũke kũrĩ niĩ. Inyuĩ mũgĩcenjia rĩandĩko mũkĩrĩtua kĩ?
Ni rwĩmbo ni
Inyuĩ mwainire maandĩko.
no
Nyinyi mnaiba maandiko inakuwa wimbo, lakini Yesu ilikuwa maandiko.
haikuwa maandiko. Alisema wacha watoto
Lakini hapo unaenda kinyume kwa sababu kuna penye huyu Daudi alikuwa anamwimbia Yesu.
Ndio.
Na alisema, na maandiko yanasemanga vizuri, tusipomwimbia mawe yataamka yaanze kumwimbia.
Ya Daudi hakuimbia Yesu. Yesu hakuweko. Wapi? Nipe hiyo andiko.
yaimbie Mungu.
Hiyo andiko iko kwa Biblia. Siwezi nukuu mahala iko, lakini iko.
Mimi nitakupa andiko, haufai kuiba. Kwanza soma hii.
Gani haifai kuiba mbona?
Ngoja kwanza tusome hii.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao.
Nake Yesu soma 39.
39. Akaendelea mbele kidogo,
Jesu agĩthiathia hanini, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, shika hii Qurani.
akaanguka kifulifuli,
Agĩturumithia ũthiũ wake thĩ akiuga.
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana.
Unaona? Yesu anamuomba Mungu, uso wake ukiwa wapi?
Kuangalia chini.
Huko kanisani mnaombaga hivyo?
Hapana.
Tunapiga magoti
Hamugusishi uso wapi?
chini.
Kwa hivyo wanaogusisha uso chini kina nani?
Waislamu.
So Yesu mafundisho yake bado yanazidi kukuelekeza kwa nini?
Kwa Kiislamu.
Dini ya Kiislamu.
Sasa nyimbo wapi Mungu anasema hataki? Tulete Biblia, ashikilia Biblia.
Nyimbo
Leta nyimbo hataki.
hataki.
Sasa juu bado inasemekana.
Ile ya Daudi ilikuwa kitabu.
Na kwĩragwo arega kũina, twarega kũina nĩ ageka atĩ nĩ akainĩrwo nĩ mahiga.
Andĩkĩtwo ũguo.
Ni venye hatuwezi quote nini, si ndio?
Siwezi quote lakini
But hakuna mahali nime, hapana.
Sasa sikiliza, hiyo sijawahi ona wala kuisikia, nasikia na nyinyi. Sikiliza maandiko.
na kwa kitabu kipya.
Amosi 5:23.
Amosi 5:23.
Nyita rĩandĩko rĩu mũno.
Amosi 5:23.
Ndio.
Inasema 23.
Ndio.
Inasema hivi, niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Mungu anasema aondolewe nini?
Lakini kuna ile, wacha niite kwa Kiingereza, the triumph entry. Wakati Yesu alikuwa anaingia Jerusalem, wale wote waliiba, kunasemekana hadi wale wanafunzi wake waliiba hadi wakapotea nini, inaitwa aje?
Ndio.
Sauti juu ya kumwimbia. Tena wanakuja kutuambia Yesu hataki wimbo.
Kwa andiko gani? Haitakikani.
Si ati haitakikani, inatakikana.
Hebu kwanza sikia ni wimbo gani? Hebu angalia ukiiba. 8:3 Amosi.
8:3 Amosi.
Ni Amosi na ni Testament. Angalia kitabu kipya kile.
Wapi kitabu kipya inasema uibe?
Tena nyimbo za hekaluni
Tena nyimbo za hekaluni.
zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Kumbe wanaoimba hekaluni watafanya nini?
Watalia.
So wewe endelea kuimba. Tena mnaimba nyimbo zingine, mwathani ti makovokovo. Wewe mako, hiyo ni wimbo.
Aya, si wimbo lakini.
Ina depend na wimbo yenye sasa unacheza. Unajua
Wapi umeruhusiwa uibe? Nyimbo imeruhusiwa watu wawili tu peke yake waibe.
na nani?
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 Twende ya kwanza.
King David, King Daudi.
Ya kwanza twende 81.
Zaburi 80 na ngapi? 81:1. Sikiliza.
Mwimbieni Mungu nguvu zetu nyimbo za furaha.
Muibieni Mungu nguvu zetu nyimbo za furaha.
Mshangilieni Mungu wa Yakobo.
Mshangilieni Mungu wa Yakobo.
Pazeni zaburi, pigeni matari.
Ndio.
Kinundi chenye sauti nzuri na kinanda.
Ndio.
Pigeni panda mwandamo wa mwezi.
Ndio.
Wakati wa mbala mwezi sikukuu zetu.
Ndio.
Kwa maana ni sheria kwa Israeli.
Kumbe nyimbo ni sheria kwa kina nani?
Israeli.
Wewe ni Muisraeli. Wa kwanza huyo ameruhusiwa ibe Muisraeli. Wa pili nani? 23:1 Isaya.
23:1 Isaya.
Leo wewe ukiina no utuikire Muisraeli. Lakini Mkikuyu, Mkenya, yani Mchina hajaruhusiwa ibe. Na kama ataiba atakuwa huyu. 23:1.
Sasa niulize, sasa nataka kuniambia vipaji hawaruhusiwi waibe.
Ufunuo.
Vipaji.
Ati?
Kwa sababu mimi wacha niseme, mimi sina uwezo wa kuiba.
6:1.
Sina uwezo wa kuiba. Na kuna wenye wako na hiyo kipaji ya kuiba. Sasa unaniambia hawafai kuiba. Juu si Waisraeli. Hapo waenda nyuma ya Biblia hapo.
Hawafai. Ni maandiko. Angalia kama ni Biblia.
Biblia. Ukweli. Ukweli.
Hiyo ni Biblia.
Hiyo nijue kwanza. Hamna kizungu.
Bora ni Biblia. Ya kizungu hatujabeba.
Mwanzo inaitangwa aje? Ni Genesis.
Inaitwa Exodus.
Exodus.
Genesis.
Genesis. Mwanzo. Ukweli.
Kĩambĩrĩria.
Mwisho ni Revelation. Tunaitanga aje na Kiswahili?
Ufunuo. Ufunuo Yohana.
Una confirm eh?
Ufunuo. Ukweli.
Ni kweli. Haya, 26:1.
Unajua nadhania ni ile ya Githurai.
Hii si Biblia ya Githurai.
Hii ya Githurai.
Si 23:1.
Hii ya
Ishirini na nini?
Ufunuo juu ya kitu.
26.
Ah, huku ni kunoma mzee.
Ona gũthũkire.
Andiko imepotea. Alikuwa hapa ndugu yangu anasema kwamba alikuwa nadhani hii ni Biblia ya Githurai.
Hii nadhania ni ya Githurai bana, acha ndio ni vizuri ku confirm.
Ndĩna thimũ, rore thimũ-inĩ.
Kumbe si ya Githurai, ni Biblia.
Si ya Githurai nimekubali.
Lakini toleo zimekuwa mingi, labda toleo zimekuwa mingi za Biblia, labda
Mingi sana mnatoa ya Kiswahili.
Hii ni kabisa kabisa. Utoe andiko tu ikikosekana hapa utakuwa ni ya uongo.
Ni toleo lipi hili?
No ngũrie kĩũria tondũ nĩndaigua Mũgĩkũyũ mwenzangu. Nĩkĩ gĩatũmire ũthamĩre ndini ĩno ya Gĩithĩramu?
Swali nzuri.
Mzuri sana.
Anauliza kwa nini nilihama nikakuwa Muislamu.
Kweli.
Wakorintho wa kwanza 15:18.
Wakorintho wa kwanza 15
Sikuwa nataka uquote, nilikuwa nataka unisikie
Ara defend rĩ. Yaani kũ defend
Nikumwira niki?
from
tũthikĩrĩirie. Nĩ kũ defend ara defend rĩ.
sikuwa nataka udefend na Biblia, nilikuwa nataka uniambie wewe mwenyewe binafsi, mimi binafsi.
Nikumwira ndio hii. Kini.
15:18. Na hapo wao nao walio katika Kristo wamepotea.
Ni kwa sababu kwanza ya kwanza nilijua nikibaki katika Ukristo nitakuwa nimefanya nini?
Umepotea kwa njia gani?
Ndio nikahama.
Kwa njia gani?
Kwa sababu kitu ya kwanza, kwa njia ya kwanza ni ile huyu alikuwa ndani yake.
Aha.
11:17 Wakorintho wa kwanza.
11.
17. Yaani wewe umeenda kwa mapima, umelewa. Huyu ameenda kanisani ati kuabudu, lakini nyote mmetoka na kitu moja, mko same. Unajua mko same vipi? 11:17.
Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Bali watu wanaenda kanisani hawapati faida, isipokuwa kanisani wanapata hasara.
No twĩragwo atĩrĩrĩ.
Kwa maana ngoja
Wacha tumalize.
Twĩragwo atĩrĩrĩ.
tunamalizia.
Wacha tumalize.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
Twĩragwo atĩrĩrĩ.
Kwa maana mnapokusanyika kanisani hamuelewani.
kuna faraka kwenu.
PCEA hawaelewani na Kafolonokia, Kafolonokia hawaelewani na Maranatha, SDA hawaelewani na CPK. Kuna ya Kanyale, hakuna faida, kuna hasara, kuna mafarakano kule.
Hasara.
Twĩragwo atĩrĩrĩ. Twĩragwo atĩrĩrĩ njuge wega na Gĩkũyũ. Ndini rĩ, ndini tiwe nĩ ngwatanĩro cia andũ.
Nĩ ngwatanĩro cia andũ.
Ngoro yaku nĩ kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yaku nĩkĩo kĩa ma. Wanyita?
Kĩrĩa wĩkĩte nĩ atĩ ndũĩ tafsiri ya rĩtwa ndini.
Rĩu maya me gũkũ thĩ rĩ, rĩu maya me gũkũ thĩ rĩ, timo magatũma wĩke atĩa?
Ũthiĩ igũrũ.
Ũthiĩ igũrũ. Ngoro yaku, kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yaku, hau nĩho kanitha yaku ya merĩ.
Utaenda na mwili.
Nĩwanyita?
Kĩrĩkanĩro kĩu no kiugaga atĩrĩrĩ, harĩ erĩ kana atatũ manyitũnganĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Mwathani rĩ, Ngai akoragwo hamwe nao.
Naiguo. Kanitha. Ndirarega. No
Kweli.
Rĩu ĩ, ũria.
ndĩna kĩũria kĩ haha. Thĩna wanyu ndakora mũtiũĩ tafsiri ya rĩtwa ndini. Ndini nĩ rĩtwa rĩa Kĩarabu no rĩkarehwo thĩinĩ wa Gĩthweri.
Ĩĩ,
Ta ũrĩa tũĩ Gĩthweri nĩ mkusanyiko wa Kĩarabu na Bantu language.
Gĩthweri. Ĩĩ, si ndio?
Nona?
Mũthuri.
Koguo ndini rĩ, Ũgĩtafsiri kwĩ lugha ya kueleweka rĩ, nĩ njĩra.
Guo.
Rĩtwa dini ni way.
The way.
Unaweza kwenda mahala bila way?
Hapana.
So lazima ukuwe na nini?
Na njia.
Na kwa lugha nyingine ukuwe na So huwezi sema eti dini ni maneno ya watu.
Ndini.
Dini ni njia. Na ndio Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Na tunaona tukifuata Yesu tunaenda kwa msikiti.
Ukweli.
Kaka, tuende msikitini. Kwanza uko na ndevu mzuri za suna. Unakaa mzuri sana. Tuelekee mpaka msikitini. Kweli kabisa. Hata huyu kwanza anakaa kuitwa Hassan.
Ali Hassan.
Haumuoni? Wewe tu ndio wewe ndio tu
Mbona umuiti Abdi?
Sasa
unakaa wewe ndio unakaa tu tunaweza kukunyoa hii nywele
Mbona umuiti Mohamed Abdi?
Mimi Francis Reminete atia?
maana wewe bado. Francis ndio no tathiĩ wethe tafsiri yake. Marĩtwa maya kwanza magĩkoragwo no ũkore nginya ũgĩtwo ngũngũni na ndũĩ. Na maandĩko maratwĩra atĩa? Mithali 11:2. Ama kama sijasoma kukosea.
Ũyũ nĩ tũgũtwara kanitha itũ. Ũyũ nĩ arakuĩti Bible mũno.
Ha?
Ũyũ.
Eni.
Ũyũ nĩ nyũmba itũ ĩno.
Eni.
Ĩno nĩ nyũmba biũ kamiri karĩ
Na ũyũ nĩ athũkie nyũmba ya Gĩkũyũ. Rĩrĩa atwĩra atĩrĩrĩ, Jesũ nĩ mwana wa Ngai.
ndathũkĩtie.
Ngai wa Gĩkũyũ na mũmbi nĩ aciaraga kana agaciarwo?
Ĩni.
Ngai mũmbi.
Nĩ ibuku.
Ti Ngai mũciari, Ngai mũmbi.
Ngai.
He handũ huga kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ. Tene nĩ kwarĩ kiugo na kiugo kĩu kĩarĩ ũ?
11:1.
Kĩarĩ Ngai nĩguo.
There was a word and the word was God.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu.
And the word was God. Na hiyo neno na neno ni Mungu.
Doesn't make sense.
Eh?
Doesn't make sense.
It doesn't, but it is there.
Kiakili haingii. Ni kama kusema hapo mwanzo kulikuwa na kiti, nacho kiti kilikuwa kwa fundi, nacho kiti kilikuwa fundi.
Lakini iko there kwa Biblia.
Nani fundi?
Lakini ni Biblia inasema hivyo.
I make sense.
Iko
Hata hiyo I make sense.
Ndio hiyo. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. How can a word, neno linawezaje kutangulia mnenaji?
Kulikuwa na
Lakini kitabu chasema hivyo.
How is it possible? Sikatai. But may I ask you, inawezekanaje neno liwe mwanzo?
Kitabu chasema hivyo.
Mnenaji alikuwa wapi?
Lakini sisi tunafuata maandishi.
Where? In the beginning there was the word.
Mokoi.
Yeah. And that word was God.
Kabla neno liwepo,
Si ni wenye tunaambia ni authors, eh?
inawezekana. Unajua Musa anasema in the beginning God created.
Authors.
Moses according to Mwanzo. Anasema Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu. In the beginning God. That is hiyo kitu inaingia akilini.
Wacha tumalizie kusema hivi. Wacha tumalizie kusema hivi.
Mwanzo ni nani?
Eh?
Mwanzo Mungu. Mwanzo anakuwa Mungu. Sasa neno lako linawezaje kukutangulia? Tukisema hapo mwanzo kulikuwa na neno, nalo neno lilikuwa Kamau.
Lakini wacha tuseme hivi. Lakini wacha tuseme hivi. Nikaa hiyo neno
Lilikuwa la Kamau, nalo neno lilikuwa Kamau.
hatulijui, lakini tunaweza sema hivi. Kuna kitabu I guess ni Deuteronomy, eh? Kuna mahala inasemanga there is things we know and there is things we don't know. So yenye unajua endelea tu kuyajua, yenye hujui mwachie.
Ndio hiyo nayo Biblia umesoma hiyo andiko.
So sasa kile kitabu kinasemanga hivyo, there was word, that word was
Sio hiyo.
Haya, hebu nisomee nini? 15:18 nikimalizana na hawa.
15:18 nini?
Nini?
Mithali ama
Mithali 15:14. Nini Wakorintho wa kwanza 15:34.
15:34.
Wakorintho wa kwanza.
Tumieni akili kama ipasavyo, msitende dhambi, kwa maana hamjui Mungu.
Wala kwa maana wengine
Wengine hawamjui Mungu.
We.
tunaambiwa tutumie nini?
akili.
Mimi nitajiomba niseme
Akili zetu. Ndio ni mimi nikatumia akili nikauliza neno linawezaje kutangulia mnenaji? Hiyo ni something impossible.
malizana na hao. Mimi acha nijiombe hao wachoke.
Si tunaenda hapo.
Na nimeshukuru kusikia.
Sawa wewe, na karibu sana kwa Uislamu.
Sawa.
Sawa, nitaacha pombe na usherati. All of that.
Acha yote. That is good.
Huyo kijana ameokoka.
Sawa.
That is good, aache hiyo.
Sawa, wewe tutapatana siku nyingine, tutaonana hii.
Sawa sawa, nyinyi safirini salama na pia tupatane wakati mwingine.
Sawa. Sawa, na nimeshukuru pia kupatana nawe.
Sisi tuko hapa tu Githurai.
Wakati mwingine. Muhimu ni muhimu.
Sawa sawa, mbarikiwe nyote na mfike salama kule mnaelekea. Kwa hivyo umekuwa na sisi katika Da-WAA Mitaani hapa tukiwa Githurai 45. Wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tuko katika msafara yetu ya Da-WAA Mitaani tukiwa katika Hapa tumefika Githurai 45 roundabout. Tulikuwa na azima ya kuweka mkutano hapa, lakini siku ya leo ikawa kulikuwa na mkutano mwingine na ikawa ndio sababu yetu na sisi kutoweka mkutano, japokuwa inaonekana kwamba umeweza kukamilika. Inabidi tuendelee na dawa mitaani. Na namwona mrefu pia leo yuko katika maeneo haya. Mrefu, ujambo, habari ya toka juzi?
Mimi niko sawa.
Uko salama? Unaonaje leo nimekuja na kanzu tena kwa ajili ya kukusilimisha, umefikisha wapi?
Leo sina neno. Sisikii nafuu vizuri.
Na usikii vizuri. Sisi tunakuombea kwanza Mungu akupatie afya. Usikie vizuri. Na hii mambo ya Uislamu usisahau. Sisi tunataka uende polepole ukifikiria na kutafakari haya mambo. Maana Uislamu ni dini ya kweli. Ama wewe unaonaje?
Iko sawa?
Iko sawa kabisa. Kwa hivyo mimi nishakufikishia ujumbe na unafahamu, sitazidi maana pengine hauna hata swali.
Sina swali leo.
So mimi nitakuacha uweze kupumzika. Hii ni Githurai 45 inakuwaga hivi namna hii, watu wanakosa mahala ya kutulia, wanatulia tulia hapa, na sisi tunatembea pia tukiwaelezea mambo ya dini. Habari gani mzee wangu?
Poa poa.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Naitwa David.
Kevin. Kevin, sisi ni Waislamu, tunatembea kidogo tukielezea watu mambo ya Uislamu, na pia mtu akiwa na swali angependa kuuliza kuhusiana na Uislamu, twakubali kuulizwa swali. Sijui uko na lolote?
Sina lolote kwa kuwa kuna wakati nilikuwa nimejifunza Quran kidogo na nikaendelea naye, alafu nikasimama kidogo.
Naam. Na kwa nini usikuwe Muislamu urudi? Kwa nini usikuwe Muislamu?
Hamna maneno, siku moja nitaingia Uislamu.
Sisi tuwakukaribisha tukupatie, wacha sasa Korani, kitabu ya maombi, uwe Muislamu sasa, uanze maombi ya Kiislamu rasmi. Tena unakuwa Muislamu hapa tu, mimi na wewe tukiwa hapa.
Ishara mnajua hivyo kwa kuwa tayari nilikuwa nimesoma, so nasikia nilikuwa nimesoma kidogo.
Ndio.
Yeah.
Na uko
Kulinganisha vitabu vikuu vya Biblia na za Korani nikaona ziko pamoja.
naam. Naam. Na unaweza pengine kuwa na swali ungependa kuuliza.
Sina kwa swali kwa sasa, lakini siku ingine tukipatana, sina shaka
Hauna swali, lakini hauna shaka na Uislamu. Uislamu najua iko sawa.
iko sawa.
Na mimi nafurahi ninaposikia kwamba wewe mwenyewe hata ulikuwa ushasoma na hauna shaka na Uislamu. Hilo ndilo jambo la muhimu.
Sina shaka.
Kwa hivyo wewe hata Ukristo hauko ndani yake. Hauko ndani yake. Ukitaka kufuata dini unaenda kwa Uislamu.
Yeah.
Oh, sawa, nashukuru sana. Huyo ni mzee wetu ambaye tumepatana naye katika dawa mitaani. Yeye hana matatizo na Uislamu, anasema amesoma soma vitabu za Kiislamu na atakuja kujiunga tu na Uislamu, yeye hawezi kuwa Mkristo. So tunazidi kutembea na kuweza kuongea na ndugu zetu kuhusiana na hii mambo ya Kiislamu, japokuwa wengine ni waoga tu, lakini ni hivyo hivyo. Habari gani kaka?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahim Kilonzo.
Ibrahim.
Ibrahim, yeah.
Muislamu?
Awali nilikuwa Muislamu.
Ikawaje tena kakangu?
Hakukuwa na jambo lolote, lakini kwa sasa siwezi sema mimi ni Muislamu wala ni Mkristo, lakini najivunia kuwa Mkenya pia.
Naam. Sawa, hata sisi wa Kenya na tunajivunia.
Yes.
Waonaje ukuwe Muislamu urejee kwa dini ya kweli?
Ninafurahia zaidi kuwa Muislamu, najua Uislamu ni dini ya ukweli.
Naam.
Niliwahi silimu siku moja,
Wakati gani? Ni muda gani hivi?
hapo ni 2005. Msikiti ilikuwa ni ya Ruiru na nilipendezwa kuwa Muislamu kwa wakati ule,
Naam. Ndio.
ingali hata wa leo sijaichukia. Uislamu ni dini ya ukweli.
Waonaje tukusilimishe tena urejelee msikiti? Hapa hapa tu.
Kwa sasa wacha niseme mnipe nafasi, sababu niko na changamoto pia, niko na familia.
Naam. Ndio. Naam.
Familia yangu iko upande wa Ukristo, So cha muhimu zaidi, najua
Naam. Sasa wewe unajua wewe ndio mzee wa nyumba. Kwanza unasilimu, mambo ya family unaipeleka polepole.
that I know. Cha muhimu kwanza ni kutongoza familia yangu ikubali kuwa Waislamu, sababu najua Uislamu ni sisi wote kuwa Waislamu, mimi na familia yangu.
Naam. Ndio.
Kama vile Musa alisema yeye na jamaa yake atamtumikia Mungu. So that is,
Sawa sawa. Na mimi unajua mimi sikatai. Unalosema ni kweli na wala sipigi. Ila mimi najua kwamba mwanaume kama umeamua unatangulia wewe. Kwanza unakuwa Muislamu, alafu unashawishi familia yako. Hujaambiwa kwa sababu ni Wakristo wewe usikuwe Muislamu mpaka ati wawe Waislamu. Wewe unakuwa Muislamu na hujaambiwa utupe familia yako. Unakuwa Muislamu alafu changamoto yako utaendesha, Mungu atakuongoza na atakufanyia wepesi polepole polepole, hata kama itachukua mwaka muda gani, watakuja kuingia tu.
najua. Sasa
So inatakana wewe ambaye ushajua kwanza, usikae nje kwanza, uwe ndani ndio uwe kiongozi ama muongozo mzuri kwa wale.
nakubaliana na wewe, lakini cha msingi vile na nilitangulia kusema wakati mmoja 2005 ilikuwa 2015 nilikuwa Muislamu, nilisilimu msikiti ya Ruiru, lakini pale nikiendelea nikawa na changamoto ya familia.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Oh, family ndio ilikushawishi kaku.
For now good, nikawa na changamoto ya familia.
Okay, ndio nimekuelewa. Ndio.
Sasa kwa sasa nimesubiri mimi kuwa na familia yangu pamoja, kushirikiana, sababu familia ni kushirikiana kwa kila jambo.
Ndio.
Na kwa sasa bado mimi ningali sijakuwa Mwislamu, bado sijakuwa Mkristo.
Naam.
Niko pale namuomba Mungu, sababu namjua Mungu ni mwenye kusikiza maombi ya kila mtu.
Sisi na sisi tutaomba Mungu akuongoze na akuondolee hizi changamoto ambazo zimekuwa juu yako zaidi. Hatuna la kusema kwa sababu Uislamu pia tunaambiwa la ikraha fi dini, tusilazimishe mtu yoyote kufuata dini. So ulivyoamua ni wewe na utakavyoamua ni wewe. Mwenyezi Mungu amesema, ametubainishia njia zote. Sisi wenyewe ndio tutashukuru ama tutakufuru, ama ametupatia free will ya kutafuta vile tutakavyofuata. Lakini la muhimu ni kwamba siku ya Kiyama atajaji baina yetu. So hilo ni letu sisi, tujifanyie bidii tuweze kuchagua njia ambayo ni njema.
Kweli.
Kwa hivyo mimi sina mengi, ila na mimi nasema Mungu akuongoze na akufanyie wepesi katika hayo mambo yako.
Shukran ndugu yangu, najitahidi pia.
Sawa sawa, karibu sana. Haya haya. Ndugu zangu, hizi ni changamoto za dawa kama ulivyosikia, na changamoto za wanaoingia katika dini. Wengine wanaingia na familia zao wakiwa sio Waislamu, basi inakuwa ni mtihani mkubwa sana wakati unakutana na wao. Wacha kidogo pia tuweze kuhojiana na kaka yangu mmoja hapa. Ujambo?
Sham.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani? Ni mambo ya dini. Wewe unaitwa eh?
Naitwa Fred. Naitwa Fred.
Fredi. Mimi nakukaribisha kwa Uislamu, unasemaje? Yaani nimekuja tu nikukaribishe kwa Uislamu, unasemaje? Eh? Hiyo imekuwa kali mara hiyo hiyo mpaka unakimbia. Ndivyo ilivyo. Uislamu dini kubwa zito sana. Haya, habari gani? Usitoroke. Mbona unakimbia tena? Sisi tunawaletea mambo ya Mungu alafu mnatoroka. Ni mambo ya dini. Mambo ya dini. Kwani hamwendagi church? Hebu nisikie kama mnaenda church. Tumekuwa hapa katika Dawa Mitaani Githurai 45. Kama unavyoona wengi ni waoga. Kufikia hapa tunasema waafwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.